Katika dimba la Benjamin Mkapa hii leo Young Africans dhidi ya Azam FC. Mengi sana utayaona. Mimi naitwa Jadu, nipo na Justin Kassim. Uko vizuri ndugu yangu?
Sana tu.
Kama kawaida.
Sana tu.
Bana, mimi nilichokipenda kwa mwamba hapa, kapiga uzi wake vizuri kabisa wa mwananchi, ila huku mgongoni. Kibu Denis au Kibu gani?
Ah, Kibu Denis huyo sana.
Huyo mkandaji. Angalia kule sasa tu ili watu wakuone. Kwa nini Kibu Denis?
Namkubali sana.
Unamkubali Kibu?
Mimi
Hivi Kibu ndio yule ambaye aliwakanda nyinyi?
sawa alitufunga lakini mimi namkubali anavyocheza. Yaani namkubali vile anavyocheza.
Kubali sana.
Hapo ni mwanangu hata mtaani wote kule wananiita Kibu Kibu Kibu. Mimi mtaani kote kule wanafahamu kwa jina la Kibu.
La Kibu Denis.
Sema leo sijaweka mtindo wake ule wa nywele alizoweka yeye. Wanandu naona kama niko tofauti hivi.
Ila huwa unajifananisha na Kibu Denis.
Yaani mtaani kote wananiita mimi jina hilo Kibu.
Sababu ili uwe mtu fulani si lazima uwe na muonekano kama yeye.
Hizi zinatengenezwa tu ni nywele hizi, ningeenda kubadilisha tu sasa hivi hapa. Kama kawaida.
Kwa Kibu Denis mtupu.
Kibu Denis mtupu.
Kibu Denis huyu sasa yupo Simba Sports. Kwanza wewe bado unacheza?
Mimi nacheza mpira sana.
Kabisa. Namba ngapi unacheza wewe?
Sema tofauti wetu mimi na yeye, mimi nacheza beki.
Ah, wewe mzuiaji.
Mimi mzuiaji.
Sasa wewe nikikuweka wewe na Kibu mwenyewe unaweza kumzuia Kibu wewe?
Yule kuna vitu amenizidi, yes anacheza Premier. Mimi nacheza mtaani, yeye anacheza Premier. Kwa hiyo kuna vitu amenizidi la siwezi kumdhibiti.
Sawa sawa. Tukiachana na masuala ya Kibu leo pengine kuna Sopu, Bangala, Faisali, Akaminko, Kheri Abdallah Sebo na wengineo, kwa maana ya Azam FC mnakutana naye katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wako kwanza, unategemea itakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa mgumu pia, mchezo utakuwa, yani mchezo kiujumla utakuwa mgumu. Sababu Azam wenyewe ni wazuri. Sisi tunaingia tunawaheshimu kama kawaida. Tunaingia tunawaheshimu. Sisi tumeingia kutafuta pointi tatu na wao wanatafuta pointi tatu. Kila mtu atakayefanya makosa ndio atachukua hizo pointi tatu.
Sawa sawa. Ikichagizwa na matokeo ambayo mlipata Tanga kule, mliwafunga mabao 2-0. Haoni kama leo mchezo watakuja kwa kuwakamia zaidi au watakuja kuongeza ari zaidi ili kuhakikisha wanapata matokeo kwa upande wenu?
Watakamia lakini wataachia tu. Sisi tuna kikosi bora. Yaani wanaoingia wale first 11 na wanaokaa benchi pale tunatoa chuma tunaingiza chuma.
Kumbe unaweza kuongeza kikosi cha pili na bado kikafanya kazi vizuri.
Sisi pale Yanga Aziz Ki tunaweza tukamweka benchi na tukashinda, ila yule Aziz Ki ukimpeleka sehemu yoyote ile hawezi akakaa benchi pale. Hawezi akakaa nje. Morocco yule pale hawezi kukaa nje, labda akae nje mtu ampige sabu. Sioni timu ya kumpiga sabu nje hapo.
Hakuna mtu akumweka sababu.
Yule anaingia kwenye kikosi cha kwanza lakini sisi tunampiga sabu pale. Yaani inadhihirisha tulivyo na maplayer wazuri.
Leo tutaona wakifurukuta humu dimba, ujue dimba jipya hilo, unajua limekarabatiwa hili.
Ni jipya lakini nyumbani nyumbani. Nyumbani nyumbani.
Nyumbani nyumbani.
Ungekuwa Chamazi kwake kule labda. Hapa nyumbani nyumbani tu. Lazima sisi tuchukue point tatu, tumekuja kufuata alama tatu.
Okay. Ila hivi umeliona dimba la Benjamin lilivyokarabatiwa baada ya Simba kucheza EFL, umeliona?
Ndio tunaingia kucheza sio wananchi sasa huko.
Kwa zile nyingine zilikuwa nini?
Wale walikuwa wameingia, yani kwa mfano mtu kaingia vitani, kuna wale wa nani wa majaribio wale sasa. Sisi wanaume wenyewe ndio tunaingia sasa.
Kwa kumbe zingine zilikuwa majaribio.
Wale tulikuwa tunawajaribu sasa, tunamsoma mpinzani jinsi ya vita ile, jinsi ya kupambana naye. Kwa wale walikuwa majaribio wale. Wanaume tunacheza leo.
Wanaume ni leo. Waliopita walikuwa majaribio.
Wale walikuwa majaribio wale. Vijana wa majaribio.
Okay. Sasa watu wanasemaje? Baada ya nyinyi kupoteza dhidi ya IF kule, leo mnapoteza tena dhidi ya Azam FC.
Wamesema wao mpira tunacheza, wanacheza wachezaji wetu sisi, wao wamesema. Wao wamesema ila wachezaji wetu sisi ndo wanacheza.
Nyinyi ndio wanacheza. Kwa hiyo naamini
Kufungwa ni matokeo ya mpira. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na kusare. Kwa hiyo sisi tulipoteza ndio tulikuja tukajipanga upya, tumeenda tumeshinda Mwanza. Tunakuja kwenye game hii nao tunatafuta point tatu.
Kwa hiyo naamini leo kama mnashinda mnaondoka na ushindi wa sio kama unaamini kwamba ushindi upo.
Sio naamini kama sio kama ushindi upo.
Unaondoka na ngapi leo?
Tukiwapiga chache sasa sisi tunaeleweka magoli yetu. Tunapiga tano, ukimpiga chache sana leo unampiga tatu.
Tatu.
Chache hizo.
Unajua Azam hajakufunga huu misimu yote miwili hii iliyopita, na huu msimu mpya tena mmeanza mmemtwanga huyo.
Ndio maana mimi nakwambia tunaingia tunajiamini. Tunajiamini tunaenda kuchukua point tatu. Tunaona kocha mwenyewe mpira wake nao pigwa, mpira unaburuzwa chini, sio mpira wa kupiga piga kama wanapiga wenzetu. Sio mpira unapigwa chini, unaona moja, moja, moja inatafutwa goli kama Barcelona vile.
Barcelona. Nikwambia unipe kikosi chako cha leo, utaniwekea nani na nani pale nilione samba loketo lako wewe.
Akikosi kile kile. Nyuma golini Diarra, namba 2 Yao Yao, 3 Lomalisa, namba 4 Dickson Job, Mwamnyeto, namba 6 anacheza Aucho.
Namba 8 anaweza akacheza Pacome, anaweza leo kaweka Pacome. Namba 9 anacheza Mzize.
Clement Mzize.
Huyu ndo striker hapa Bongo hamna mtu, hamna striker kama yule pale, ndo mlisi wa Boko yule unaambiwa yule.
Yule ndo mrithi wa Boko.
Wewe unamuona nani anaweza kulisi ile namba? Kama sio
Au ni mzawa mwingine yeyote?
nani wewe kama unamuona nani?
Hakuna unayemuona.
Namba 10 anaeleweka kabisa. Lionel Messi la Puga. Gula kushoto. Unaambiwa mle mna miguu ya watu wote, viungo wa timu zingine wote wako pale. Yeye ndo.
Kwenye guu lake yeye.
Unaona anapiga kila style unayotaka. Umuone hata Pacome. Pacome kila style unayotaka yeye anacheza yeye. Yaani ukitaka style ya Ronaldinho anapiga, Messi anapiga, yaani vyote vimo mle.
Huyo ni Stefania Aziz Ki. Okay, sawa. Bado hujamtaja 11.
11. 11 anacheza Max.
Mpia Nzengeli.
Ili awe anaingia ndani anafunga. Tusimchezeshe namba 7 kule. Tunataka acheze. Unamuona mwenyewe anazunguka lakini umuonaje hata anachezea 7 lakini hachezi pale. Ukija nyuma yupo, katikati yupo, kote yupo, yani ana supply timu, anachezesha timu.
Anazunguka. Nakubali. Sasa huyu uliyemvaa huku nyuma ni mnyama. Kibudi Kibudenga. Hivi
Ndio maana hata namba nimeandika hazijafanana na yeye.
hii inamaanisha nini?
Zao zina nyeupe, mia kwangu nyeusi. Maandishi yao
Kwa mfano Kibu akasema bwana, kwa sababu wewe una mapenzi na Kibu, unaweza kuhamia Msimbazi.
siwezi kuhamia. Mimi namkubali yeye mchezaji. Si unajua kuna watu wanamkubali Harmonize anavyoimba, afu kuna watu mashabiki wa Diamond, wale wale wa Diamond wanamkubali Harmonize anavyoimba ila hawamkubali yeye.
Ila sio timu. Hawamkubali yeye.
Ndio mimi namkubali Kibu ila sikubali Simba.
Sasa watu wanasema ukipenda huo upende na boga lake.
Hamna. Siwezi. Mimi siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Hata kwa mfano yeye akasema bwana, mdogo wangu mimi bwana njoo Simba, mimi mwenyewe nakukubali.
Hamna. Ni jezi nyekundu yenyewe huwa sivai.
Kabisa.
Kabisa.
Uvai kabisa.
Yaani jezi yoyote yenye alama nyeupe sijui nyekundu sivai. Siwezi.
Unatamani Kibu aje Jangwani.
Akija Jangwani nitafurahi sana. Yaani kila siku nitakuwa naenda uwanjani kwa ajili yake.
Hebu zungumza naye hapa anakusikia.
Mimi yani natamani yani akija Yanga pale hakuna game nitakosa. Natamani siku nikutane naye.
Kibu Dennis.
Kibu huyo natamani nikutane naye.
Jangwani.
Hata yeye live akiwa Simba hivi nikikutana naye fresh nipige naye.
Sasa ndio inabidi uje kwenye mechi za Simba ili umuone.
Nakujaga sana.
Sasa inabidi uje na jezi ya Simba.
Jezi ya Simba hamna.
Jezi ya Simba hamna.
Siwezi kuvaa.
Sawa sawa bwana, zungumza na mashabiki wenzako, mechi ni 12. Bado kama kuna wengine wanajivuta vuta vile.
Sisi tuna uhakika ndio maana tumekuja sasa hivi. Sisi tuna uhakika. Tunakuja zetu tuna relax huko. Baadaye tunaingia si kazi tunamaliza mapema.
Nyie ndio shughuli zenu hizo.
Ndio shughuli zetu hizi.
Okay.
Wachezaji wanapumzi muda wote.
Kwa hata mashabiki.
Mchezaji achoki. Wa mpira wa Gamondi ule uchoki. Hata wewe mwenyewe ukipelekwa pale unacheza.
Hata mimi nacheza bwana.
Unacheza vizuri mno.
Ah bwana wewe.
Sasa utashindwa kupiga pasi blaza? Mtu utashindwa kupiga plaza, amekuwekea pasi hapo utashindwa kupiga hapo pasi.
Kwa hata mimi naweza kucheza.
Unacheza vizuri mno. Hata kufunga unafunga.
Kabisa kabisa.
Magoli anafunga kama baya ni tu. Mpira umesogezewa hapa, kipa kaa pale unachagua upige wapi.
Ni wewe mwenyewe. Bwana shukrani sana mwanangu. Kibu Dennis mkandaji.
Haina noma bla. Kibu D, mkandaji.
Bwana ni shabiki wa Young Africans ambaye amenivutia. Njoo kwanza mara moja basi ili waonyeshe. Nataka tu mimi waonyeshe hili neno ambaye amenivutia kutokana na kile ambacho amekiweka mgongoni. Ameandika Kibu Dennis Mkandaji, ambapo kwa hapa ni Kibu kwa maana ya Kibu Dennis Mkandaji. Bwana hii imeenda bwana.
Hii imeenda kabisa.
Hii imeenda. Nakubali. Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, 12:30 kwenda kushuhudia mechi ya dabi ya Dar es Salaam, mechi ya ligi kuu soka ya NBC, Young Africans dhidi ya Azam FC. Nilikuwa nazungumza na mashabiki wa Young Africans na huyu kilichonivutia zaidi ni kutokana na jina ambalo ameliandika, jina la mchezaji wa Simba Sports Club Kibu Dennis, wanamuita Mkandaji. Amesema yeye bwana anamkubali kweli kweli Kibu Dennis, lakini haikubali hata kidogo Simba Sports Club. Amependa tu boga, ua lake hajalipenda kabisa kabisa, na anaamini hii leo wanakwenda kupata matokeo dhidi ya Azam FC ambapo mechi itachezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo, picha anakupa Justin Kasimba.